Mkoa wa Dar es Salaam umetangaza mkakati mpya wa jiji kupambana na kero mbalimbali ikiwemo kukabiliana na matukio ya uhalifu wa kutumia silaha, uchafu uliokithiri, uendeshaji holela wa biashara pamoja na kuchukua hatua kali dhidi ya wakuu wa idara watakaotoa taarifa za uongo kuhusu watumishi hewa kwenye maeneo ya halmashauri zao. Hamisi Suleiman anaarifu zaidi.
Akizungumza katika mkutano wenye viti wa serikali za mitaa zaidi ya 1000, wajumbe, viongozi wa manispaa pamoja na wakuu wa wilaya wa jiji la Dar es Salaam, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amesema mkakati huo unaenda sambamba na kuwataka wenye viti hao kuanzia Aprili mosi kujua kila nyumba ina wakazi wangapi na wanafanya shughuli gani. Aidha, mwongozo mwingine aliotoa ni pamoja na wenye viti hao kufanya kazi kwa kutekeleza sheria, huku akiahidi kujenga ofisi za mitaa na watendaji kila mtaa zenye hadhi, kutoa pikipiki kwa kila mwenyekiti wa serikali ya mtaa na wajumbe wake, ambapo pia ameahidi kutoa gari lenye thamani ya shilingi milioni 20 kwa mwenyekiti atakayeshinda kwa eneo lake kuwa safi, shindano litakaoanza Aprili mosi na kufanyika kila baada ya miezi mitatu.
Na tumeunda kamati maalum ya kushughulika na uchunguzi huo. Na mimi nafikiri Rais ametoa msamaha kwa maafisa utumishi. Hivyo unajisikiaje kuwa na mtumishi hewa? Mimi akinipa ruksa Rais, zile pesa zilikuwa zinapotea itabidi wazilipe maafisa utumishi.
Katika kupambana na matukio ya uhalifu, mkuu huyo wa mkoa wa Dar es Salaam ametangaza kutoa motisha shilingi milioni 1 kwa kila askari atakayepambana katika matukio ya ujambazi, huku pia kiasi hicho kikitolewa kwa kila mwananchi atakayesalimisha silaha inayomilikiwa kinyume cha sheria katika kipindi cha siku 90 bila kuchukuliwa hatua za kisheria.
Mtu yoyote atakayeleta silaha kwenye kituo chochote kile, aidha ameiokota au aliacha ya ulisi lakini akakaa nayo, akileta mimi nitampatia milioni 1. Wewe leta tu salende, bwana mkuu wa mkoa. Ma-OCD wakuu wa wilaya wataniambia bana, kuna mtu mmoja ameleta silaha hapa, tutakutafutia milioni 1 yako, tutakupa, tutakushukuru.
Baadhi ya wenye viti wa mitaa wamepongeza hatua hiyo na kuahidi kushirikiana na mkuu huyo wa mkoa kwa kujenga Dar es Salaam mpya, na kwamba hatua hiyo inawapa nguvu ya kutekeleza majukumu yao ya kila siku bila kuingiliwa.
Amekuja kutupa hamasa kwamba tujione wenye vitu wa mtaa kama vile ni sehemu ya serikali katika swala zima la kusimamia sheria. Kwa mfano, unakuta kwamba kuna baadhi ya sehemu watu wanapiga kwenye mabaa wanapiga miziki zaidi ya saa 6 usiku.
Kwa mara ya kwanza katika historia toka nimekuwa kiongozi, maana nimekaa katika uongozi katika miongo mitatu, sijawahi kukaa na mkuu wa mkoa na tukaongea masuala kama haya. Pia ametoa changamoto nzuri sana kuhusiana na swala la Dar es Salaam kwa usafi, kwa sababu usafi wa Dar es Salaam unahitajika sana.
Jambo kubwa ambalo leo tumelifurahia wenye viti wa serikali ya mtaa, kwanza ni kupewa heshima na mkuu wa mkoa, jambo ambalo halijawahi kutokea katika takriban miaka mingi huko nyuma. Kitendo cha mkuu wa mkoa kutuita kukaa pamoja na sisi, kutukumbusha na kutueleza majukumu yetu, lakini nia yake ya kutaka Dar es Salaam iwe kwa kusaidiana na sisi.
Tumekuwa tukifanya kazi zetu kwenye mtaa, lakini ni kazi zisizothaminiwa, ni kazi ambazo hazionekani, ila sisi ni watu wa kubeba lawama pale inapopaswa kulaumiwa. Wewe leo umetupa nguvu mpya, umetutia hali, umetutia moyo, tukuthibitishie tutavunja mguu katika kutekeleza haya uliyoyasema.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.